Muda mrefu nimekuwa pia nikijiuliza sana, kwa nini maeneo ya uvuvi watu wake bado ni maskini? Na hilo nimekuwa nikilichangia hata humu bungeni mara nyingi. Kwa hiyo naona kwamba kupatikana kwa mamlaka hii ambayo sasa itakuwa ni imara kutafanya wananchi hawa sasa wabadilike. Wote tunafahamu asilimia kubwa ya Watanzania ni wakulima na wavuvi. Kwa hiyo iko haja kabisa ya serikali kuongeza nguvu katika eneo hili kama ambavyo sasa tunafanya. Bila kufanya utafiti tutashindwa kugundua mambo mengi na sisi tutabaki kuwa watumiaji wa matokeo ya watu wengine bila sisi pia kuchangia katika matokeo ya utafiti ambayo yatasaidia nchi yetu pamoja na nchi nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, malalamiko ni kwamba kwa nini wale wanaofanya utafiti walazimike kupeleka maandiko yao katika mamlaka hii na vile vile ili ndio waweze kupata fedha, au na wakati mwingine kwamba wanakuwa na fedha zao binafsi. Mimi binafsi, pamoja na kwamba niko katika sekta ya elimu ambayo pia inajihusisha sana na masuala ya utafiti ikiwemo COSTECH, nipende kusema kwamba iko haja ya kufanya hivyo kwa sababu tumekuwa tunakuwa na fedha nyingi zinaenda kwenye wadau mbalimbali wanaofanya tafiti, lakini wakati mwingine coordination ya matokeo inakuwa haipo. Sasa hawa kwa sababu ndio wenye sekta yao na wanapenda kuona maendeleo ya sekta yao, ni vema wale wadau wote wanaokuwa wamepewa fedha kwa ajili ya utafiti wajulikane, na ili kujua kwamba fedha zilizokuwa zimetolewa zinatumika sawasawa na zinaleta matokeo chanya katika sekta ya uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasisitiza kwamba hata kama mtu ana fedha zake, fedha zile zinakuwa ni zake pale ambapo anafanyia kazi zake binafsi, lakini anapoenda kufanya katika masuala ambayo yanahusu nchi na jamii, lazima wote tufahamu nini kinachoendelea na matokeo yake ni nini, athari zake ni nini. Lakini pia hata utangazaji wa matokeo hayo, yale matokeo yanayotangazwa yana faida au athari katika nchi. Kwa hiyo lazima yawe coordinated. Kwa hiyo mimi naona kwamba ni muhimu sana katika eneo hilo kuhakikisha kwamba hao wenye mamlaka wanakuwa ndio custodian wa matokeo yote, hata kama taasisi nyingine zitakuwa zimesaidia kufanya hivyo. Kwa hiyo niwaombe washiriki na wadau wote ambao wanataka kufanya tafiti katika maeneo haya wasione tabu kushirikiana na hii mamlaka ambayo ndiyo kisheria inao wajibu wa kuona kwamba sekta ya uvuvi inaendelea.